Shalom na kusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka. Langu jina naitwa Zakaria Chacha Mwita. Mchana wa leo Bwana amenipa neema niweze kuzungumza na kijana mwenzangu ambaye ananitazama, lakini pia na mwingine ambaye utausikiliza ujumbe huu. Ujumbe wangu nimeupa kichwa cha somo naitwa kulitumikia kusudi. Yaani ndani ya kijana yote ambaye ameokoka, ambaye Bwana amemuita kwa jina lake, kuna kusudi Bwana ameliweka. Kuna kusudi, kuna maono, kuna ndoto. Bila kupoteza muda, ujumbe wangu umetoka katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 14 na wa 15.
Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Aha, Mungu anaanza kwa kusema hivi, nimewaandikia nyinyi wakina baba kwa sababu mnamjua yeye. Kumbe wa baba wanamjua Mungu tangu aliye mwanzo.
Nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Hapa Mungu anasema sisi vijana ametupa mambo mawili. Jambo la kwanza ametuwekeza nguvu, yani ametupa nguvu. Kuna nguvu ya Mungu iko ndani. Ni nguvu ya aina gani? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo lingine la pili anasema nimewapa neno. Aha.
Nanyi mmemshinda yule mwovu.
Na kwa sababu ya mambo hayo mawili, nguvu na neno, mumemshinda ule mwovu. Lakini wazee wanamjua Mungu.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mungu anaongeza kwa kusema kwamba tusipende dunia, kwa sababu kwa mara nyingine tukipenda dunia, kusudi la Mungu ambalo liko ndani yetu haliwezi kutimia. Leo hii wako vijana wengi, kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani yao limeshindwa kutimia kwa sababu dunia bado haijafa ndani yao. Hebu sema amen, unanitazama. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji, kijana mwenzangu ambaye unanitazama leo hii, baadhi ya vijana baada ya kuokoka, vijana wengi ambao tumeokoka ndani ya makanisa, masomo mengi yanayoleta misingi, hayo wanaofundisha misingi ya wokovu, vijana wengi hatupendi kujifunza, hatupendi kuhudhuria. Ukihudhuria kwenye baadhi ya makongamano ya baadhi ya vijana, utaona masomo mengi, baadhi ya mahusiano ya kuolewa na kuoana, hayo masomo yanakuwa na nguvu zaidi. Vijana wengi sana utaona wanahudhuria, lakini vijana ukiambia leo kuna somo la kujifunza kwa habari ya kwenda kushuhudia watu, kwa habari ya kwenda mbinguni, vijana wengi hawahudhurii. Vijana wengi hawahudhurii. Nataka nikwambie hivi, kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako haliwezi kutimia kwa staili ile. Kusudi la Mungu ambalo liko ndani yangu haliwezi kutimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeitwa ili tulitumikie kusudi. Bwana ametupaka mafuta, Bwana ametupa neema, Bwana ametupa upendeleo. Hebu naomba nisomee ile waraka wa kwanza sura wa Yohana sura 2 mstari 20 unasema nini?
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
Aha, Mungu anasema sisi vijana ametupaka mafuta. Ni mafuta aina gani? Sio petroli, sio ya kupikia, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Yale mafuta ni kitendea kazi. Kwa mafuta hayo tunatakiwa twende tukalihubiri neno la Bwana, tukawashuhudie watu habari za wokovu kwamba Yesu anarudi. Lakini leo habari zinazoendelea katika makanisa, vijana wengi utakuta kinachoendelea ni namna fulani ya kuhamasishana kwenda bichi, ni namna fulani kila kijana yuko busy, nitaolewa lini, nitaoa lini. Hilo sio kusudi la Bwana. Mpango wa Bwana ni kwamba tumtumike kwanza, na haya mambo mengine yote yatarudi baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipaji ulichopewa, hicho kipawa kijana mwenzangu ulichopewa na Bwana ulichokiweka ndani yako, kuna siku moja utadaiwa. Yako maelfu na maelfu yanakutazama. Wako watu nyuma, inatakiwa ugeuke uwalete kwa Kristo. Huo muda ambao unaupoteza wa kusema bado sijaolewa, lazima niolewe kwanza ndio nitaanza kushuhudia, lazima nioe kwanza. Nasema hivi, kuna mambo mengine hawezi kutendeka kwako mpaka kwanza uanze kulitumikia kusudi la Bwana. Naomba nisomee Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, sio za uzee. Yaani sasa hivi wakati ulionao, sasa hivi wakati ulionao ndo natakiwa tumtumikie Bwana, ndo wakati natakiwa nitumike. Jina la Bwana libarikiwe. Sina maneno mengi sana. Mungu akubariki kwa kusikiza ujumbe utakapokufikia. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kijana mwenzangu ambaye alikuwa ananisikiliza. Naachilia neema, naachilia uweza, naachilia nguvu. Bwana kupe kipawa, Bwana kupe neema, Bwana kuamshe tena ukaanze kulitumikia kusudi la Bwana. Pokea upako, pokea neema, pokea upenyo kwa jina la Yesu. Amen.